Ulevi ni ulevi, lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulisema uko ulevi wa watu wenye uwezo, uko ulevi wa watu wa kati,
Eh? Continue.
na uko ulevi wa watu walalahoi. Lakini tulisema ulevi ni ulevi.
Pombe, sigara.
Tulisema walevi wastaarabu na wasomi na wenye fedha wanakunywa pombe zile ambazo zimepitishwa na shirika hili la kwetu hili la TBS, kwamba zimepimwa ziko vizuri, wanakunywa pombe zina viwango.
Continue.
Lakini tulisema wako wengine ambao maisha yao ni ya kati, pombe zao ni viroba.
Really?
Lakini tulisema walalahoi pombe zao ni mataputapu. Lakini wote wakilewa devo. Ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake.
Maisha yako, life ni yako. Maisha yako, life ni yako.
Tulichambua pia tukasema hata dhambi ya uzinzi na uasherati unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana jana tukasema uzinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Tukasema mjini uzinzi na uasherati una gharama zake.
Oh yeah.
Ili ufanye lazima ujipange.
Oh yes.
Lakini kijijini hawana shida.
Napenda pombe mbe, ninywe nilewe zinibebebe.
Lakini tukasema kuathirika na ukimwi ni kule kule.
Bongo record na majani kwa herini, hamtoniona tena duniani.
Uzini kwa gharama, ufanye bila gharama, uzinzi ni ule ule.
We need to think our future.
Ila uzinzi unamfuata mtu kulingana na maisha yake.
Maisha ni yangu, mimi sipangwi ngwe.
Kwa hiyo lazima unapoidefine dhambi, unapoitafasiri dhambi, itafasiri dhambi kwenye mazingira yako, kwa sababu itakufuata wewe kama ulivyo. Usipoiangalia dhambi kwenye mazingira yako, kama nilivyosema, unaweza ukawa unawashangaa wengine. Kwa mfano, mtu ukisema wizi ni mbaya, lakini unaufahamu wizi? Vinginevyo kwenye kichwa chako utakuwa dili na wezi wa Ubungo, vibaka wa wapi,
Really?
vibaka sijui wa wapi, mpaka unasema jamani, vibaka wezi hawa, mimi kwa kweli Mungu awaokoe, wakati na wewe ni mwizi. Ila wizi wako ni wa kistaarabu. Unawaibia watu huku mnacheka. Unawaibia watu huku wanakushangilia. Unawaibia watu wakati na wewe ni mwizi, ila wizi wako unakufuata kwenye mazingira. Ndio maana dhambi ya uwizi inamfuata mtu vile alivyo. Siku moja nikasema, ndio maana dhambi ya fundi cherehani tofauti na fundi seremala. Dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu mfanyabiashara wa kawaida. Kwa sababu ukishasema dhambi ya fundi cherehani, unajua dhambi ya fundi cherehani iko upande gani? Iko kwenye vitambaa. Anawaibia watu huku mnacheka. Anakupima kabisa, anasema wewe hapa 35, moyoni anasema 25. Anasema kushuka hapa 32, moyoni anasema 30. Anachakachua kitambaa chako, unakuja kushangaa amekushonea kanguo mpaka unashindwa kukohoa. Kuna watu wengi tunawasema barabarani, navaa nguo namna hii kama anatembea uchi nusu uchi huyu, inakuwaje? Kumbe kosa sio la kwake, alipeleka kitambaa cha kutosha, fundi cherehani kachakachua, kawashonea na watoto wake, kawashonea na wadogo zake. Maana wakati mwingine unashangaa unapita barabarani, unaangalia kitenge chako, unakaona na katoto nako kamevaa wapi right kabisa na kitenge chako. Najiuliza hiki kitenge ina maana na yeye alinunua kama cha kwangu. Ngoja nikauliza haka katoto, wewe unaitwa nani? Amina. Mtoto wa nani? Asema kwani unifahamu mimi? Ndio yule mtoto wa fundi. Na utondo nagundua aya, kitenge changu ndio kiliishia huku. Ndio maana kimeshindwa. Lakini huyu na yeye akija kwenye mikutano.
Semina, akija kwenye ibada, tukihubiri wezi hawaendi mbinguni, naye anasema wape wape. Sasa wezi akina nani wakati tunasema na wezi wa vitambaa? Ndio tunaosema nao. Anachakachua vitambaa vya watu, na mafundi wa namna hii huwa wanajidaiki kama hawana bei. Utasikia mimi bei zangu ndogo sana, ndogo sana. Kumbe anajijua anavyojilipa. Chakachua vitambaa vya watu. Kwa hiyo shetani anamfuata pale pale kwenye cherehani yake. Yeye na yeye anawachukia vibaka. Anasema vibaka kwa kweli, kwa kweli mimi siwapendi. Wakati na yeye ni kibaka wa vitambaa. Ndivyo mbinguni wanavyokujua, huyu ni kibaka, na wanatamani ubadilike, uokoke, maisha yako yawe mapya, ili watu wapone na vitambaa vyao. Lakini wizi wa fundi seremala uko kwenye mbao. Anamwambia mwenye nyumba, milango ili itoshe panatakiwa mbao 200. Moyoni anasema 50 tu. Unanunua mbao 200, zingine anachakachua, anatengeneza milango ya kwake, manini ya kwake. Ndio maana fanya utafiti, nyumba nyingi za mafundi zimekaa mkao utafikiri pango la kuzimu.
Ngai Mwathani Jesu.
Kwa nini? Kila kitu mule ndani kimekaa mkao wa wizi.
Jesus Christ.
Kila kitu kinamshtaki. Yaani akisimama kwenye mlango unamwambia mimi hapo siko salama. Maana mbao uliiba kwa Masawe, uliiba kwa mama fulani, uliiba kwa fulani. Nchi anasema mimi mbao hapa siko salama, uliiba kwa fulani. Unaangalia hata nyumba ya fundi anavyoezeka, unashangaa ina mabati tofauti tofauti. Hapa kapiga futi 8, hapa kapiga futi 10, hapa kapiga futi 6. Maana huko alichakachua futi 6, kule futi 8. Amejenga jengo limekaa mkao wa wizi. Lakini na yeye akija kwenye semina kama hizi, kwenye morning glory kama hii, anasema Mungu, sema nao. Sema nao akina nani? Tunasema na wezi wa mabati.
Hold it, hold it.
Tunasema na wezi wa mbao.
So sorry, I'm so sorry.
Tunasema na wezi wa misumari. Kwa hiyo usipoijua dhambi na mazingira yake, unaweza ukawa unaishi kwenye hizo dhambi na wewe unawashangaa wenye dhambi. Na ndio maana tunaandaa masomo haya ili kufungua ufahamu wako.
Oh yeah.
Uijue jeuri ya shetani anayowatenda watu. Ndio maana wakati mwingine mtu mmoja alisema, na wewe Mgogo ndio shida yako, unafuatilia vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Nikasema Mungu alinipa wito huo wa kuhubiri mambo madogo madogo ambayo watu wameyasahau.
Oh yeah.
Vitu ambavyo watu wanaviona ni vya kawaida. Hayo mahubiri makubwa makubwa wafuate wakubwa wakubwa. Ukija kwangu nadiri na vitu vidogo vidogo ambavyo Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu.
Jesus Christ.
Viko vitu ambavyo vinakuharibu.
You will end up in McDonald's.
Wewe unaviona ni vya kawaida, lakini vimekuondolea upako, vimekuondolea uwepo wako kati yako na Mungu, vimekuondolea nguvu za Mungu ndani yako. Ndio maana kila wakati unasema mimi nikiomba sisikii nguvu, mimi nikiomba sisikii. Unasikiaje kwa madhambi unayoyafanya? Halafu umeyabariki, unaiona ni kitu cha kawaida. Ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mama muuza genge sokoni. Dhambi ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake. Anaongeza mahesabu, anajaza ripoti za uongo nini, ajipatie fedha. Anajipatia fedha kwa uongo kabisa. Wengine mpaka anaandika write up nzuri kweli kweli. Anaomba na msaada nje, tuna yatima, tuna wajane,
Allah. Allah.
tuna nini kule, anaandika mpaka wazungu wanaguswa, wanasema oh my God.
Ngai Mwathani Jesu.
Ana wajane, ana yatima, wanatuma fedha, kumbe yatima mwenyewe, mjane mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Anaandika ripoti za uongo ajipatie fedha.
Alafu mpaka najenga jengo, anakuja anasema namshukuru Bwana,
Really?
natoa sadaka kwa ajili ya ujenzi. Potelea mbali na kasadaka kako ka uongo wako, kapeleke kuzimu. Sisi tunatamani watu ambao wanapata vitu kwa njia halali.
Oh yeah.
Sio unakuwa tapeli alafu unakuja kuleta sadaka ya kumshukuru Mungu hapa, wakati unajua kabisa jengo hili nimechakachua watoto yatima, jengo hili nimekula sadaka ya wajane. Siku hizi watu wameandaa miradi mingi.
Oh yeah.
Oh, tunasaidia waathirika wa ukimwi. Yeye ndo anaenda kukaa kwenye mahoteli wanakula vizuri. Ndio maana kuna watu mnaishi kwenye laana bila kujua laana inatokea wapi.
Oh yeah.
Unakula vitu vya watu ambavyo walitakiwa watu wavipate, alafu na wewe unawashangaa matapeli,
Oh yeah.
Jesus Christ.
unawashangaa majambazi, unawashangaa watu gani? Unasema kwa kweli majambazi hawana huruma, wanaua watu. Kuna watu wanakufa kwa kukosa huduma, kumbe pesa zimepotelea kwako. Kuna watu wangepata tiba, pesa zimepotelea kwako.